Qala al-muallif rahimahullah: وسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم قوما على باب حجرته يقول أحدهم: ألم يقل الله كذا؟ ويقول الآخر: ألم يقل الله كذا؟ فخرج مغضبا فقال: أبهذا أمرتكم أم بهذا بعثت إليكم أن تضربوا كتاب الله بعضه ببعض؟ فنهاهم عن الجدال. وسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم قوما, na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasikia watu, ala babi hujuratihi, mlangoni mwa chumba chake. Wapo mlangoni na watu wa mijadala tasa hawana adabu, popote pale mjadala unaamka. Utashangaa mazungumzo yalikuwa ya kawaida, tayari watu sauti zishapanda juu, na kila ukiwaambia hebu shusheni sauti, tatizo nini? Mijadala tasa hiyo. Mijadala ya kisheria inakuwa na kuna dakika maalum, unazungumza dakika maalum, kuna mtu wenu ambaye anaongoza ile mijadala. Ukimaliza dakika zako unajibu kwa hujja, kwa mujibu wa kitabu na sunna, kwa upole, na unataka kumuongoza yule mtu kama amepotea, sio kutaka tu ili mradi uonekane wewe umeshinda. Ikiwa kwamba unajadiliana na mtu, lengo na makusudio ushinde, hata kama una hoja na dalili. Hiyo ndio mijadala tatu. Sasa hawa watu kwa kuwa mijadala yao inakuwa haina adabu, na pia wanakuwa hawazingatii kwamba wakae sehemu gani wajadiliane. Mlangoni bwana, tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasikia watu hawa wanajadiliana. Yaqulu ahaduhum, mmoja wao anasema, alam yaqulillahu kadha, hivi akusema Allah tabaraka wa taala hivi? Yani anaileta aya, Allah tabaraka wa taala ameileta aya hii, amesema hivi, Allah akusema hivi, mbona sema hivyo? Allah akusema hivi. Wayaqulu al-akharu, na anasema mwingine, alam yaqul Allahu kadha, Allah akusema hivi. Fakharaja mughdiban, akatoka ndani kwake hali ya kuwa ameghadhibika, amekasirika. Faqala, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, abi hadha amartukum, hivyo nimekuamrisheni jambo hili, mimi nimekuamrisheni jambo hili la mijadala isiyokuwa na faida. Am bihadha bu'ithtu ilaykum, mimi nimetumwa kwenu kwa ajili ya jambo hili. An tadribu kitaba Allahi ba'dahu biba'dhin, mukigonganishe kitabu cha Allah baadhi yake kwa baadhi nyingine, mnakipiganisha, nagonga aya hii, nagonga aya hii. Mimi nimeletwa kwenu ili msigonganishe aya za Allah tabaraka wa taala baadhi yake kwa baadhi nyingine. Hii ni hadithi hasanun, angalia chini hapo, kharajahu Ahmadu, nipokee Imamu Ahmad katika juzuu ya pili ukurasa wa 178, na ameihasanisha Sheikh al-Albani rahimahullahu fil Mishkati, katika kitabu kinachoitwa Al-Mishkati, nambari ya hadithi au ukurasa 237. Imamu al-Barbahari anasema fanahahum anil jidali, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza masahaba mijadala. Na namna ya mijadala tumeona ni kugonganisha dalili kwa dalili. Asharhu almunadharatu inma takunu fil ashiya'i alkhafiyati, munadhara unakuwa katika vitu ambavyo vimefichikana, havijulikani, haviko wazi, ni vitu vya siri. Munadhara unaweza ukawekwa katika jambo ambalo au vitu ambavyo alkhafiyati, vilivyofichikana, ni vitu vya siri, hawezi kuvijua kila mtu. Allati, vitu ambavyo la yudra min alhaqi, la yudra man alhaqu ma'ahu, haijulikani nani mwenye haki katika jambo hili. Mmefahamika vizuri eh? Mwenye haki hajulikani. Kwa hiyo unawekwa mjadala ili ajulikane mwenye haki, kwa sababu ili jambo sisi hatujui, tunataka tujue nani mwenye haki, na tukijua mwenye haki huyu ili tumfuate, ndio lengo na makusudio. Fahadha yahsulu fihi munadharatun, sababu hii inapelekea kupatikana ndani yake mjadala. Ikiwa jambo halijulikani, hapo nafaa kuweka mjadala. Min ajli an yattadhiha alhaqu, kwa ajili ya kuiweka wazi haki, kwa ajili ya kuiweka wazi haki. Min ajli an yattadhiha alhaqu, ili kwa ajili ya kuiweka wazi haki. Fayatabayana, na ibainike, maa ayi alfariqaini, hii haki iko na nani katika haya makundi mawili, au maa ayi rajulaini, au iko na nani katika hawa watu wawili, huyu au huyu, nani mwenye haki? Hapo itafaa kuweka mjadala kwa jambo ambalo ni la siri. Ikiwa watu hawa na hawa hajulikani mwenye haki, kwa hiyo ukawekwa munadhara kwa lengo la kutaka kuwajua wenye haki au kumjua mwenye haki, kwa lengo na makusudio tuifuate haki hiyo. Sheikh Imamu Fauzani akasema, amma idha tawaddaha alhaqu, ama haki itakapokuwa iko wazi, wastabana, na ikabainika kwa kila mtu, kwa sababu huku kuna dalili na hujja na hawa hawana dalili na hujja. Imefahamika vizuri? Hilo jambo halijulikani haki iko wapi. Hawa wana dalili na hujja, hawa hawana dalili, ni balbala tu basi. Mnaweka mjadala wa nini hapo? Fala naqbalu almunadharata, hatukubali ahli sunna wal jamaa munadhara. Lianna almunadhira, hakika yule mwenye kujadiliana au mwenye kufanya munadhara, yuridu taathira, anataka kutia athari fil haqi, katika ile haki, wa sarfa nnasi anhu, na kuwatoa watu katika ile haki. Kwa hiyo utaangalia huyu anataka mjadala kwenye jambo ambalo liko wazi ama haliko wazi. Kwa mambo ambayo yako wazi tusimamishe mjadala sisi, na hata yeye itakuwa limembainikia wazi. Kwa hiyo utajua kwamba lengo lake na makusudio awatoe watu katika hii haki.
waliokuwa nayo awaingize kwenye batil. Wa qawluhu rahimahullah sallallahu alayhi wasallam, abi hadha amartukum, hadha hadithun adhim, hii ni hadithi adhim tukufu. Lamma sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qauman, zama Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowasikia watu yatajadaluna fil Qur'ani, wanajadiliana katika aya za Qur'an, wayakhudhuna al-ayati al-mutashabihati, na wanazichukua aya mutashabih, wayahtajuna biha, na wanastadili kwazo, hoja zao zinakuwa katika aya mutashabihat. Kullun ya'khudhu ayatan, kila mtu anaichukua aya, tuaridhu al-ayata al-ukhra, aya ambayo inapingana na aya nyingine. Akiitungua aya inapingana na ile, na mwingine anaitoa aya inapingana na ile. Ni aya gani? Ni muhkam au mutashabih? Mutashabih. Nani atatuambia ayatu mutashabih? Zipi ayatu mutashabih? Mutashabih ni nini?
Aya mara ya kwanza
Na
aya ambayo huweza kutoa mara ya kwanza kuifikiria mara ya kwanza.
hujaelewa wewe maana ya aya mutashabih. Hebu tuambie wewe aya mutashabih ni zipi?
Mtashabi kwa uelewa wangu ni ile ambayo mimi nasema hivi
Ndio mutashabih? Hii ndio ufahamu wa mutashabih. Si mshasoma mada hii? Ya subhanallah, amtwalii nyinyi. Afatu ilmu nisyan, kufa kwa ilmu ni kusahau. Kwa tunaburuzana tu. Naam, barakallahu fik. Naam.
Haya mtashabi ni ile ambayo tafsiri yake inakuwa ni kubadilika na kitu moja kwa moja katika tafsiri jambo, na hukumu yake hii inatafsiriwa na aya nyingine na
Tayib, ayatu mutashabih ni aya ambayo yenyewe kama yenyewe haiwezi kutafsiriwa yenyewe tu na jambo likaeleweka pale pale, mpaka ichukuliwe aya nyingine ije kufafanua, au ichukuliwe hadithi ije kufafanua. Kadhalika katika mutashabih zile zilizofutwa, nafahamika vizuri, zile ambazo zimefutwa nazo zinaingia katika mutashabih. Kwa mutashabih ni aya ambayo huwezi kuielewa yenyewe kama yenyewe mpaka ije aya nyingine kuja kuifafanua hii. Umefahamu? Kullun ya'khudhu ayatan tu'aridhu al-ayata al-ukhra, kila mmoja alikuwa anachukua aya ambayo inapingana na aya nyingine. Wayaqulu, na anasema, alam yaqulillahu kadha, hivyo Allah tabarak wa taala kusema hivi. Kwa sababu tumeona kwenye aya za idda mwanamke aliyefiwa kuna aya mbili, na kwa uwazi wake unaona zinagongana. Mwanzo ilikuwa mwanamke aliyofiwa akae idda mwaka mzima na ahudumiwe, akae ndani ya ile nyumba ya yule mume, na patolewe wasia kabisa. Na aya nyingine tukaiona kwamba akae miezi 4 na siku 10. Kwa ile ya mwanzo ndio inaitwa mutashabi, na hii ya pili ndio muhkam. Kwa sheria ya mwanzo ikafutwa na aya hii. Kwa hiyo ukiileta aya ile na mimi nikaleta hii, unaona kama unagonganisha hapa, na uwazi inaonekana wazi wazi kwamba aya zinafanyeje, zinapingana. Kwa ile ya mwanzo kwa kuwa ni mutashabi inaeleza idda ya mwanamke aliofiwa mwaka mmoja, na hii nyingine inaonyesha idda ya mwanamke aliofiwa miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo ile ya mwanzo ya mwaka mmoja ni mutashabi, na hii Ya miezi 4 ni muhkam. Tukaeleza pia kwa maana kwa mtu ambaye mwizi akatwe mkono, Qur'ani haikubainisha kwamba mkono gani, si ndio? Kwa hiyo ukichukua aya tu asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma nakalan min Allah, al-aya, mwizi mwanaume na mwizi mwanamke mkateni mkono wake. Mkono gani? Ni mutashabi, sio mutashabi? Ni mutashabi. Sasa unachukua hadithi inayokuja kutujulisha kwamba mkono gani ambao unakatwa, lakini pia aya haikubainisha kiwango cha kile kinachoibwa, kwamba mali ifikie kiwango gani. Yani akiiba hata uzi ule, akiiba uzi unamkata mkono, lakini hadithi ikaja kubainisha kwamba kiwango kifikie kiwango fulani, sawa sawa, eh? Na mkono wote ni huu. Kwa hiyo pale Allah amesema faqata'u aydiyahuma, kateni mikono yao, unakata hapa, lakini hadithi ikaja kutujulisha kwamba anakatwa hapa, sawa sawa, eh? Na mfano wake tukataja mfano mwingine wa nini?
Kwa hiyo hapo hapo kabisa hiyo kwanza ni mkono gani? Mkono wa kulia.
Tunaanza mkono wa kulia, tunaanza mkono wa kulia, akiendelea kuiba anakatwa mkono. Akatwi mkono wa kushoto kwanza. Mkono wa kushoto anaachiwa kwa ajili ya kujisaidia saidia. Huu mkono wa kushoto ukimkata atakuwa hawezi kula, hawezi kusaidia vitu na nini. Kwa hiyo akirudia tena kuiba anakatwa mguu, na huu mguu unakata wapi? Kwenye unyayo, na unyayo unakata hapa, unaacha kisigino hichi, unakata unyayo kwa mbele, kisigino unakiacha hivi. Imefahamika vizuri? Na akirudia tena anakatwa hapo huku. Umefahamu vizuri? Alafu baadaye akirudia tena tunamalizia hivi. Kwa hiyo huku anakuwa namna hiyo. Akirudia tena wanachuoni akakhtalifiana, anasema atauawa, wengine wanasema ataachwa. Kwa sababu anawezekana akawa anaiba kwa inshu, eh? Naam. Haendi kubeba yeye, anaiba kwa inshu. Kwa hiyo usipokuwa makini mutashabi, hata hadithi tuliona zipo mutashabi na aya tuliona zipo mutashabi. Kwa hiyo ile hadithi ambayo haieleweki yenyewe kama yenyewe mpaka ije hadithi nyenzake, au hadithi kama hadithi haieleweki mpaka ije aya, sawa? Au aya haiwezi kueleweka mpaka ije hadithi, hiyo ndio inaitwa mutashabi. Nafikiri pamefahamika. Wayaqulu, na mtu akawa anasema alam yaqulillahu kadha, hivi Allah kusema kadha. Thumma yaqulu al-akharu, mwingine akawa anasema alam yaqulillahu kadha, hivi Allah kusema kadha. Fahadhihi tariqatu ahli al-zayghi, hii ndiyo njia ya watu waliopinda. Hii ndiyo njia ya watu waliopinda. Naam, barakallahu fika. Mtu aliopinda nani? Sheikh, hebu tubainishie watu waliopinda akina nani? Kuna watu walionyooka na watu waliopinda, sawa sawa. Tuambie waliopinda unavyowajua wewe akina nani waliopinda, alafu toa mfano.
Waliopinda maana yake kukataa ule mwongozo maana yake
Waliopinda ni wale ambao wamekataa muongozo, na walionyoka wale wamefuata muongozo. Aha, mashaallah. Sasa unajuaje kama huyu kapinda?
Kujua kwake maana yake yale wanaoambiwa maana yake hawayakubali.
Ni swali gumu, eh? Unamjuaje kwamba huyu kapinda?
Mtu aliyopinda jambo utamjua kwa mujibu wa mazungumzo yake, hususan kwa sababu vitendo vyake anavyofanya kwa sababu ikiwa vinakhalifu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kitabu na haramu na matendo ya masahaba na akwali za wanazuoni wa haki, basi ndio.
Kwa hiyo tunaangalia maneno yake na matendo yake, mienendo yake, ikiwa imepingana kwa mujibu wa kitabu na sunna na mwenendo wa wema, tunajua huyu kapinda. Tayib.
Qala ta'ala, anatoa ushahidi wa kuthibitisha kwamba watu waliopinda kawaida yao ni kuchukua aya mutashabih. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihatun fa amma alladhina fi qulubihim zayghun. Hapo ndo mahallu shahid. Na ama wale ambao katika nyoyo zao kuna upindaji, kuna upogo, wamepinda, fayattabi'una ma tashabaha minhu, wanafuata aya mutashabih. Aya ya 7 katika suratu Ali Imran. Hii aya tulishaipita hapo nyuma. Walihadha qala sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili hii ndio maana Mtume akasema abihadha amartukum, hivyo kwa jambo hili ndio nimekuamrisheni mimi. Ar-rasulu yanha an hadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza watu kugonganisha aya kwa aya au hadithi kwa hadithi. Qala, akasema la tadribu kitaba Allahi ba'dahu bi ba'din, musikipiganishe, msikigonganishe kitabu cha Allah baadhi yake kwa baadhi nyingine. Kitabu Allahi la yatadarabu abadan wala yataarabu, kitabu cha Allah hakipiganishwi, hakigonganishwi milele na wala maneno yake hayapingani. Kitabu cha Allah hakiwezi kupingana. Ukiona maneno haya na haya yanapingana, wewe utakuwa ilmu yako ni chache. Sawa sawa, umekosa misingi ambayo imetajwa hapo nyuma. Ukishajua ile misingi, hakuna aya ambazo zinapingana. Idha wufiqa alalimu lifahmihi, alim akiwafikishwa na Allah kukifahamu kile kitabu cha Allah tabaraka wa taala, utagundua kwamba hakuna aya zinazopingana. Fa innahu, hakika kitabu hicho, inma yataarabu wa yatadarabu, kinapingana na kinagongana, inda aljahili, kwa mtu jahil, alladhi, yule ambaye laisa ma'ahu usulu alilmi sahihi, hana misingi ya ilmu iliyokuwa sahihin.